Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mchezo wa Coastal Union wakiwalika Simba Sports Club umemalizika katika uwanja wa Mkwakwani na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Tumekutana na mzee wetu Simba wa Yuda, yuko hapa Mwina Kaduguda.
Nakuja mjumbe, nakuja.
Anasema ikitokea anatakiwa afe mtu ili Simba ishinde, atolewe yeye. Tena upotezi nini?
Wasipoteze muda waje wanichukue tu nikafe.
Yani na nauli wasitumie utatumia yako.
Wewe watapoteza muda, watapoteza muda, watapoteza hela yao.
Kwa nini hiyo kauli inamaanisha nini? Nzito hiyo mzee wangu, why?
Hii kauli ni ya mtu anayeweza kuelewa vizuri, ni mwanafalsafa. Unajua nilitoa mfano National Ahly wameshachukua mabingwa wa Afrika mara 10. Wydad Casablanca mara 3. TP Englebert Mazembe mara 5. Canon Yaounde zaidi ya mara 2. Douala Union mara 4. Hafia zaidi ya mara 4 na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni nini kinakosekana sisi Simba au timu yote ya Tanzania kushindwa kuchukua ubingwa wa Afrika? Tumechoka na sisi mabingwa wa kihistoria. Baada ya hapo what next? Simba tunakwenda mpaka robo finali. Sasa tufike mahala tuende kachukue kikombe. Sasa ndio najiuliza tatizo ni nini? Kama tatizo ni kufa mtu, basi mimi niwe wa kwanza kufa ili tupate ubingwa wa Afrika. Halafu mimi nitakwenda kutufungua tawi la Simba Ahera.
Ahera kule kwa Mungu.
Nikafungua tawi la Simba mapema.
Linaitwaje hilo ahera?
Ahera. Tawi la Simba Sports Club Ahera.
Litaitwaje? Mzee wangu bwana, dakika za mwisho Meddie Kagere anarudisha Simba lelini. Watu wote mashabiki wengi wakiwa wameamini Simba inatoka moja moja. Wewe ulikuwa katika kichwa chako unawaza nini? Simba inatoka sare?
Mimi nilijua kuna goli. Yaani ukishaniona ujue Simba haifungwi. Ukiniona tu ujue Simba haiwezi kufungwa.
Tangu Kigoma uliniambia hiyo na.
Haiwezi kufungwa, nipo.
Ndio.
Nilikuwa najua kuna goli. Hata siku ya Genda Marie, ile kipindi cha kwanza viongozi wanasema itakuwa na tulieni. Hawa wanachelewesha tu ushindi. Ushindi utakuwepo mzuri tu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua goli lipo linacheleweshwa tu. Na mazingira tunayopata sisi Simba ni magumu sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tupambane kiume ili tuweze kupata ushindi.
Ndio. Mtazamaji wangu hapa anataka afahamu kuna mahusiano gani kati ya ushindi na Mwina Kaduguda. Kila Mwina Kaduguda anapokuwepo ushindi unapatikana.
Mimi nakuja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na naipenda Simba kwa dhati ya moyo wangu. Kwa hiyo mimi napokuwa Simba nataka ushindi. Sitaki kitu kingine chochote. Sitaki chochote kingine, sitaki. Nataka Simba ishinde iwe nzuri, nipate raha.
Ndio. Cha mwisho mzee wangu, tukuache ukafuturu hapo bwana. Tukiangalia watani zenu msimu uliopita kama sasa hivi mngekuwa mshawaacha kidogo. Sasa hivi wanaonekana kama wako serious. Maana yake mliwahesabia mechi na KMC wakavuka, Azam wakavuka.
Ndio.
Sasa hivi mtakutana wenyewe. Vipi?
Mimi nasema Yanga hajawa bingwa, lakini lazima tukubali kwamba ili tuweze kumshinda Yanga tukubali mwaka huu amejipanga vizuri. Huo ndio ukweli wa mpira.
Ndio.
Tukubali kwamba Yanga amejipanga vizuri, lakini Yanga hajawa bingwa, ndio kauli yangu.
Ndio. Shukrani sana.
Asante sana.
Mchezo wa Coastal Union wakiwalika Simba Sports Club umemalizika katika uwanja wa Mkwakwani na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Tumekutana na mzee wetu Simba wa Yuda, yuko hapa Mwina Kaduguda.
Nakuja mjumbe, nakuja.
Anasema ikitokea anatakiwa afe mtu ili Simba ishinde, atolewe yeye. Tena upotezi nini?
Wasipoteze muda waje wanichukue tu nikafe.
Yani na nauli wasitumie utatumia yako.
Wewe watapoteza muda, watapoteza muda, watapoteza hela yao.
Kwa nini hiyo kauli inamaanisha nini? Nzito hiyo mzee wangu, why?
Hii kauli ni ya mtu anayeweza kuelewa vizuri, ni mwanafalsafa. Unajua nilitoa mfano National Ahly wameshachukua mabingwa wa Afrika mara 10. Wydad Casablanca mara 3. TP Englebert Mazembe mara 5. Canon Yaounde zaidi ya mara 2. Douala Union mara 4. Hafia zaidi ya mara 4 na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni nini kinakosekana sisi Simba au timu yote ya Tanzania kushindwa kuchukua ubingwa wa Afrika? Tumechoka na sisi mabingwa wa kihistoria. Baada ya hapo what next? Simba tunakwenda mpaka robo finali. Sasa tufike mahala tuende kachukue kikombe. Sasa ndio najiuliza tatizo ni nini? Kama tatizo ni kufa mtu, basi mimi niwe wa kwanza kufa ili tupate ubingwa wa Afrika. Halafu mimi nitakwenda kutufungua tawi la Simba Ahera.
Ahera kule kwa Mungu.
Nikafungua tawi la Simba mapema.
Linaitwaje hilo ahera?
Ahera. Tawi la Simba Sports Club Ahera.
Litaitwaje? Mzee wangu bwana, dakika za mwisho Meddie Kagere anarudisha Simba lelini. Watu wote mashabiki wengi wakiwa wameamini Simba inatoka moja moja. Wewe ulikuwa katika kichwa chako unawaza nini? Simba inatoka sare?
Mimi nilijua kuna goli. Yaani ukishaniona ujue Simba haifungwi. Ukiniona tu ujue Simba haiwezi kufungwa.
Tangu Kigoma uliniambia hiyo.
Haiwezi kufungwa, nipo.
Ndio.
Nilikuwa najua kuna goli. Hata siku ya Genda Marie, ile kipindi cha kwanza viongozi wanasema itakuwa na tulieni. Hawa wanachelewesha tu ushindi. Ushindi utakuwepo mzuri tu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua goli lipo linacheleweshwa tu. Na mazingira tunayopata sisi Simba ni magumu sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tupambane kiume ili tuweze kupata ushindi.
Ndio. Mtazamaji wangu hapa anataka afahamu kuna mahusiano gani kati ya ushindi na Mwina Kaduguda. Kila Mwina Kaduguda anapokuwepo ushindi unapatikana.
Mimi nakuja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na naipenda Simba kwa dhati ya moyo wangu. Kwa hiyo mimi napokuwa Simba nataka ushindi. Sitaki kitu kingine chochote. Sitaki chochote kingine, sitaki. Nataka Simba ishinde iwe nzuri, nipate raha.
Ndio. Cha mwisho mzee wangu tukuache ukafuturu hapo bwana. Tukiangalia watani zenu msimu uliopita kama sasa hivi mngekuwa mshawaacha kidogo. Sasa hivi wanaonekana kama wako serious. Maana yake mliwahesabia mechi na KMC wakavuka, Azam wakavuka.
Ndio.
Sasa hivi mtakutana wenyewe. Vipi?
Mimi nasema Yanga hajawa bingwa, lakini lazima tukubali kwamba ili tuweze kumshinda Yanga tukubali mwaka huu amejipanga vizuri. Huo ndio ukweli wa mpira.
Ndio.
Tukubali kwamba Yanga amejipanga vizuri, lakini Yanga hajawa bingwa, ndio kauli yangu.
Ndio. Shukrani sana.
Asante sana. Kwa kihistoria, baada ya hapo what next? Simba tunakwenda mpaka robo finali. Sasa tufike mahala tuende kachukue kikombe. Sasa ndio najiuliza tatizo ni nini? Kama tatizo ni kufa mtu, basi mimi niwe wa kwanza kufa ili tupate ubingwa wa Afrika. Halafu mimi nitakwenda kutufungua tawi la Simba Ahera.
Ahera kule kwa Mungu.
Nikafungua tawi la Simba mapema.
Linaitwaje hilo ahera?
Ahera. Tawi la Simba Sports Club Ahera.
Litaitwaje? Mzee wangu bwana, dakika za mwisho Meddie Kagere anarudisha Simba lelini. Watu wote mashabiki wengi wakiwa wameamini Simba inatoka moja moja. Wewe ulikuwa katika kichwa chako unawaza nini? Simba inatoka sare?
Mimi nilijua kuna goli. Yaani ukishaniona ujue Simba haifungwi. Ukiniona tu ujue Simba haiwezi kufungwa.
Tangu Kigoma uliniambia hiyo.
Haiwezi kufungwa, nipo.
Ndio.
Nilikuwa najua kuna goli. Hata siku ya Genda Marie, ile kipindi cha kwanza viongozi wanasema itakuwa na tulieni. Hawa wanachelewesha tu ushindi. Ushindi utakuwepo mzuri tu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua goli lipo linacheleweshwa tu. Na mazingira tunayopata sisi Simba ni magumu sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tupambane kiume ili tuweze kupata ushindi.
Ndio. Mtazamaji wangu hapa anataka afahamu kuna mahusiano gani kati ya ushindi na Mwina Kaduguda. Kila Mwina Kaduguda anapokuwepo ushindi unapatikana.
Mimi nakuja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na naipenda Simba kwa dhati ya moyo wangu. Kwa hiyo mimi napokuwa Simba nataka ushindi. Sitaki kitu kingine chochote. Sitaki chochote kingine, sitaki. Nataka Simba ishinde iwe nzuri, nipate raha.
Ndio. Cha mwisho mzee wangu tukuache ukafuturu hapo bwana. Tukiangalia watani zenu msimu uliopita kama sasa hivi mngekuwa mshawaacha kidogo. Sasa hivi wanaonekana kama wako serious. Maana yake mliwahesabia mechi na KMC wakavuka.
Ndio.